Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa, na leo, siku ya leo pia tutaenda kukuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa naomba wamama wajawazito kama wako watakuja hapa mbele. Achia haraka.
Mikono yangu inakufa sana ganzi.
Achia haraka.
Lazima namuua, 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 nataka paralyze. Aparalyze. Ana wiki anatakiwa akajifungua, lakini namuua. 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 Yuko mwishoni. Yuko mwishoni, namuua. Nimemletea ganzi wiki moja mpaka mguuni.
Moja.
Namuua, nataka paralyze. Atapata kifafa.
Tulia basi.
Naua, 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 namuua, namuua.
Mbona mjamchukua siku zote hizi huyo mtoto?
Ana neema huyo, alina neema.
Sasa hiyo neema sitazidi kumpigania.
Si kwa sababu unamwombea. Tusamee, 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 tusamee.
Toka kwenye mkono wa kulia haraka. 1, 2, 3. Jesus name. You are free. Mungu akubariki sana.
Asante Baba.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mnaweza kurudi. Omba sana juu ya kampuni, sawa eh? Omba sana juu ya kampuni, kwa sababu nikiangalia naona kuanzia sasa hivi mpaka kufika Disemba, sawa eh? Utapata tenda nyingi sana. Umenisikia? Utapata tenda nyingi sana. Kwa muombe Mungu kwa ajili ya hilo, sawa eh? Come out! In the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth, natokea Kinondoni.
Wakati mtumishi anakuombea amesema kwamba anaona kufikia Disemba utapokea tenda nyingi sana kwenye kampuni yako. Kampuni yako inajishughulisha na nini?
Mi kampuni yangu inahusika na vitu vya zawadi, promotion pamoja na printing.
Na umekuwa na hii kampuni kwa muda gani mpaka sasa?
Mpaka sasa nina miaka 9 na hii kampuni.
Kuna changamoto yoyote ambayo uko unapitia labda ilikuwa prayer point yako kwamba Mungu akufanikishe katika huu mwaka katika kampuni yako?
Ni kitu kikubwa ambacho kila siku Mungu unaendelea kumsihi juu ya uchumi, juu ya kampuni yangu. Ndio biashara kama biashara ina ups and down, lakini ni kilio changu kila siku Mungu juu ya uchumi kwenye kampuni yangu, ndio.
Na baada ya kupokea neno hili la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella Kyando, umelipokeaje au unajisikiaje?
Kwanza kilikuwa ni kilio changu kikubwa sana, na amespecify kwenye certain interval kutoka muda huu mpaka Disemba. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani Mungu anipe at least nijue ni kwa ndani ya muda gani mabadiliko yanaweza yakatokea, na amenipa a certain interval kutoka mwezi huu mpaka Disemba nitapokea tenda nyingi sana.
Na unamshauri vipi mtu yule ambaye ana kampuni lakini pia amekwama, anaona hapigi hatua, unamshauri nini kuhusu Reality of Christ?
Namshauri kwanza, kanisani kwetu tuna maombi mengi, asione uchumi tu ni kitu ambacho ni cha kawaida na si cha kiroho. Vibali vyote vinatoka kwa Mungu, na katika kanisa la Reality of Christ tunamuona Mungu kwa ukuu sana, kwa sababu anatuonyesha njia tofauti tofauti na namna ya kuweza kupita katika uchumi ili tuweze kurudisha utukufu kwake.
Amina. Mungu akubariki sana na kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako kikawe permanent katika jina la Yesu.
Amina, nashukuru sana.
Amen.
The mighty name of Jesus Christ. Naona kuna grace ya kuolewa na mtumishi. Umenisikia? Naona kuna grace ya kuolewa na mtumishi wa Mungu. Go pray about it. Sawa, eh? The mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Noel John Mono, ni msharika wa Rock Ministry na naishi Mbezi Beach.
Wakati mtumishi anakuombea amesema kwamba anaona neema ya wewe kuolewa na mtumishi. Ilikuwa ni prayer point yako?
Hapana, haijakuwa prayer point yangu. Though I was just having some question by myself kwenye eneo la mahusiano. Nilikuwa nasema hivi kwamba siku nikija kuolewa na mtumishi itakuwaje? Ndio kwa naitwa maswali, lakini sijai kujua kwamba ni uhakika kwamba itakuwa hivyo, no. Hapana.
Na baada ya Mungu kusema na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake Pastor Sunbella, umepokeaje ujumbe huu?
Nimepokea kwa namna ya positive. Nachojua kwamba nitakuwa kukifanya ni kuombea kile ambacho nimeambiwa na kuombea mazingira, kwa sababu najua hiyo nafasi sio rahisi sana. So ni jambo zuri, lakini pia nitakuwa kusimama kuliombea. Kwa nimepokea in a positive way.
Amina. Mungu akazidi kufanikisha na ile ndoa njema ambayo ameandaa kwa ajili yako ikawe halisi na ikathibitike katika jina la Yesu.
Amina, asante.
Amen.
Name. Yes. I release the grace. Yes. In the name of Jesus Christ. Listen to me. Umesikia? Sijui naiwekaje, lakini this man of God is not nice for you. Umeelewa? It's not nice for you. It's not nice for you. Sasa hivi najua umeanza kujitunza sana, lakini this man of God is not nice for you. Kwa sababu ana cheat. Umeelewa? So Mungu atakupa mtu mwingine, sawa? The might of God.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Roda Meshak, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali katika kanisa la Reality of Christ.
Mtumishi wa Mungu ameongea kitu na wewe leo. Unaweza ukashare na sisi kwa kifupi amesemaje?
Okay, amezungumza kwa habari ya mtu, kuna mtu ambaye niko naye ni mtumishi wa Mungu, lakini I have to be careful kwa sababu si mtu mwaminifu, kwa maana ya kwamba ana cheat. Ndio.
Lakini alishawahi kukupaga prophecy before. Unaweza ukailink na hii hapa ili mtu ambaye anakutazama sasa hivi apate kufahamu vizuri imekaa vipi.
Yes, ni kweli alishawahi kunipa prophecy before Na aliniuliza tu, who is this man of God? Na nikamwelezea kwamba ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ameconfirm zaidi ya kwamba si mtu sahihi kwenye maisha yangu. Ndio.
Alivyokuambia hivyo, umejisikia nini kwenye moyo wako cha kwanza kabisa ulichojisikia?
Kwanza nimesikia amani na furaha kwa sababu ni heri kujua mapema kuliko kujua wakati is too late. So mimi namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni maombi yangu muda mrefu ya kwamba anipe mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yangu. As kama mtumishi wa Mungu alivyosema ya kwamba nimekuwa nikijitunza and is true. So I deserve kupata mtu ambaye amejitunza kama mimi. Yes.
Before na hapo, swali langu la mwisho, before na hapo ulikuwa unaona doubts zozote kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, au ulikuwa unahisi indicators zozote kwenye maisha yako, au ni kitu gani ambacho ulikuwa unaanza kuhisi kama hakiko sawa?
Ni vitu vingi. Ni vitu vingi. Lakini naweza nika regroup kwa namna hii. Siku zote Mungu akiachilia kitu chochote chema huwaga akichangamani na huzuni. Akiachilia kazi, kama ni kusudi la Mungu hiyo kazi, yani I mean hiyo kazi imetoka kwa Mungu, then utasikia the happy and the peace. Lakini ukiona kuna namna sehemu fulani hufeel hicho kitu, it means kuna kitu Mungu ambacho ana connect. Na sio kwamba ni mtu mbaya, lakini hanifai mimi. Kuna mtu mwingine ambaye anamfaa. So yeah.
Unamshauri yule mtu ambaye bado hajafika Reality of Christ?
Anamshauri kwa kweli, fika bila kukosa, kwa sababu ni sehemu sahihi, ni sehemu ambayo inakufungua macho, nini kinachoendelea, nini unatakiwa ufanye. Kwa hiyo ni sehemu sahihi. Karibu.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.
Unafanya kitu gani?
Nafanya biashara.
Biashara. Lakini naona kuna wito wa utumishi ndani yako.
Ndio.
Umeelewa?
Niliwahi kuambiwa hivyo lakini sikuamini kwa sababu sikuwa Mkristo.
Kwa leo kuambiwaga hivyo lakini hukuamini. Na leo kwa hiyo unafanyaje, naamini?
Ndio. Naamini.
Amen. Yes. I release the grace. The mighty name of Jesus Christ. Najua kama huwa mara nyingi kama naona kuna alama nyeupe, sawa, eh? Mara nyingi nakwambia kwamba wewe ni nabii. Lakini nikiona kuna alama ya jumlisha au msalaba, sawa, eh? Namaanisha kwamba wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Sasa katika eneo gani unatakiwa kulitafuta? Naelewa, eh? Katika huduma ambayo Mungu aniitia mimi, kaniita kwenye eneo gani? Kama ni mwinjilisti, kama ni mwalimu, kama ni hiyo ni kazi yako wewe, sawa, eh? Lakini Mungu ameniambia kwamba nikwambie kwamba wewe ni mtumishi. Nasikia?
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Peter Chokala.
Peter, hii ni mara yako ya kwanza Reality of Christ ama wewe ni mshirika wa Reality of Christ?
Ni mshirika wa Reality of Christ kama miezi 8.
Miezi 8.
Ndio.
Aha, mtumishi wa Mungu leo ameongea na wewe kwa habari tofauti. Sasa natamani ukatueleze kile kitu ambacho amekwambia, alafu namna ambavyo kina relate kwenye maisha yako.
Mtumishi alipita akanigusa akasema kwamba Mungu amemuonyesha kwamba kuna utumishi ndani yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa naambiwa zamani lakini nilikuwa siamini kwa sababu sikuwa Mkristo. Nimekuwa Mkristo karibuni tu. Ndio.
Na hiyo zamani watu walivyokuwa wanakuambia, ulikuwa unafanya shughuli zozote zinazohusiana na mtumishi wa Mungu ama ulikuwa unafanya nini?
Hapana. Zamani nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa mwalimu wa lugha. Baadaye nikaja nikarithi biashara za familia na vitu ambavyo alivyoviacha marehemu babangu. Basi
Uliwahi kusikia hiyo calling yoyote ya utumishi wa Mungu before?
sijajua kama ni utumishi au siwezi nikasema per se, but ni kitu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba wakiwa na matatizo wanakuja na watia moyo. Kwa hiyo Nikajikuta kwamba hata mama yangu waga ananiambiaga, anasema mbona wewe marafiki zako wengi wanakuwa watu wazima, lakini waga wanakuja na watia moyo. Basi sasa apart from that sijui.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alivyokuambia umeamini sasa kwamba hicho ni kitu ambacho Mungu amekuita.
Nimeamini kwa sababu anakuwa ni mtu kama wa saba ananiambia kitu kama hiki.
Kwa hiyo imekuwa ni confirmation.
Imekuwa ni confirmation.
Kwa kuanzia sasa tutaamini kwamba umelichukua na unaenda kuwa mtumishi wa Mungu.
Nimeshakipokea.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Kahama.
Yuko?
Kahama.
Kwa sababu nikimwangalia mume wako namuona ana shida ya mgongo.
Ni kweli. Mwaka jana nilimleta hapa pia.
Ya mgongo.
Ndio.
So nataka uombe pia kwa ajili yake. Sawa eh? Kwa sababu itakavyozidi kwenda mbele ataendelea kuumwa mgongo sana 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 sana. Kwa hata kwa anaweza akaketi. Unaelewa? Yes. In the mighty name of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina yako,
Naitwa Mary Benda. Naishi Wazo Container Tegeta.
hii ni mara yako ya kwanza Reality ama umesali Reality kwa muda gani?
Mimi ni mshirika wa Reality, sio mara yangu ya kwanza. Ndio.
Okay, leo kuna kitu mtumishi wa Mungu amesema na wewe, unaweza ukashare na sisi kwa kifupi na namna ambavyo kina relate kwenye maisha yako.
Ya, mtumishi wa Mungu alipokuja kwangu aliniambia anamuona mama yangu na anaona ana shida ya mgongo, ambacho na confirm ni kweli. Na nakumbuka mwaka 2018 niliwahi kumpeleka Ocean Road kwa ajili ya vipimo, wakapima wakasema hamna kansa wala kitu chochote, wakampatia matibabu. Akaendelea kutumia dawa, lakini mwaka jana tena akarudi dawa kwa sababu yeye anaishi Kahama. Nikampeleka hospitali, wakafanya CT scan, wakafanya vipimo vyote, hakukuwa na changamoto yoyote. Wakasema tu kwamba ni vidonda vya tumbo, lakini stili kweli bado ana shida hiyo ya mgongo. Ndio.
Shida ya mama imekuwa kwa muda gani mpaka sasa?
Ni zaidi ya miaka 7 naweza kusema, ya, ni zaidi ya miaka 7.
Na mama yupo hapa ama yuko wapi?
Hapana, yeye anaishi Kahama. Ndio.
Na kwa hicho kitu ambacho mtumishi wa Mungu amekuambia hapa jioni ya leo, umejisikiaje?
Kwa kweli kwanza nimejisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia na ni kitu ambacho tumeshatumia dawa, tumeshampeleka hospitali, hamna ugonjwa. Kwa hiyo yani hakikuwa mawazoni mwangu, lakini hii imenikumbusha kwamba kumbe hata vile tusivyoviwaza Mungu anatuwazia mema na yupo kwa ajili ya kutufungua na kutukomboa.
Amina. Unamshaurije yule mtu ambaye hajafika Reality of Christ Church?
Kwa kweli anakosa vitu vizuri kwa sababu hiki alichokisema mtumishi, lakini na mimi maisha yangu yalivyobadilika tangu nilivyo join ya Reality of Christ Church, yani anakosa vitu vizuri. Reality of Christ ni mahala sahihi, kama ambavyo jina lilivyo reality, kweli uhalisia wa Yesu Kristo tunauona mahali hapa.
Amina, na tunaamini kwamba mama amepona kwa jina la Yesu.
Amina.
Ubarikiwe.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes, I release the grace in the mighty name of Jesus Christ. Come out. In the mighty name of Jesus. Kwa nini unatesa? Eh? Eh? Kwa nini unamtesa? Eh? Unaharibu vitu gani?
Kila kitu. Hakuna alichonacho.
Aha.
Yes.
Umefanya kazi ndani yake kwa muda gani?
Ni miaka mingi.
Miaka mingapi?
Sisi anakoshola na malezi tupo. Kwa nini? Kwa nini iwe leo? Kwa nini iwe leo? Yes.
Kwa mko wangapi?
We are so many. Tuko wengi sana. Kila mtu anaharibu kwa upande wake.
Haya, jikusanyeni wote kama kichwa na bewa lake. Alafu mnatoka sasa hivi. Aha, hivyo hivyo. 1, 2, 3. Jesus name. Thank you Lord. Unaitwa nani? Neema.
Yes.
Ilikuwaje leo ukaja hapa?
Leo nilikuwa nakujaga mara moja moja, lakini nilivyotaka kuja leo nilikuwa nasikia vibaya sana, nikajikaza kuja, ndio nimekuja. Asante baba.
Neema.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Neema Crowd.
Neema, wewe ni mshirika wa Reality of Christ ama leo umetembelea kanisani?
Huwa nakuja mara chache chache, ila leo niliguswa kuja hapa.
Okay, tunaomba tuelezee kwa kifupi namna ambavyo leo ulitamani kuja na namna ambavyo ulikuwa unajisikia, the whole story ambayo pastor amekuambia na namna ambavyo ina relate kwenye maisha yako.
Yes, leo ilikuwa ni tofauti kidogo kwa sababu siku nyingine huwa inakuwa kawaida kuja hapa, lakini leo imeniwia ugumu sana. Nikisema ugumu kwa maana kwamba nilianza kujisikia vibaya wakati najiandaa. Nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini nikajikaza, nikaja mahali hapa.
Na kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu amekuambia pale na namna ambavyo kina relate sasa kwenye maisha yako?
Kiukweli nilikuwa nateseka sana na uharibifu. Yaani nikisema uharibifu, mikono yangu ilikuwa haizai, yani kitu nikikifanya hakiwezi kusimama kama watu wengine. Yeah.
Na ni maeneo gani hasa ambayo alikuwa na uharibifu kwenye maisha yako?
Nikisema nahisi pale niliongea kote kote.
Okay.
Ya kazi, mahusiano, yani kila kitu kwangu ni kigumu, kilikuwa ni kigumu. Nikimaanisha kigumu ni kigumu kweli.
Kwa mfano kwenye mahusiano ni sehemu ambayo labda haileti matokeo.
Yaani acha tu. Nazaa mapooza, nikisema nazaa mapooza utakuwa unanielewa kwa sababu wewe ni mtumishi. Yeah.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kukuambia umejisikiaje?
Kwanza nimejisikia tofauti na siku zingine. Nimejisikia niko huru zaidi, nimejisikia amani zaidi. Nasikia raha. Yeah.
Na unamshauri yule mtu sasa ambaye hajawahi kufika Reality of Christ Church?
Anaombeni jamani, vijana wenzangu mje mahali hapa, pana nguvu ya Mungu. Kama jina lilivyo reality, kweli vitu viko reality. Njoo Yesu akuseti free kama mimi.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Mwambie Mungu kitu unachotamani kwa wiki ijayo kikafanyike kwako. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Yes, yes, yes. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Ndani ya wiki ijayo, ndani ya wiki ijayo, ndani ya wiki ijayo, ndani ya wiki ijayo, ndani ya wiki ijayo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Mungu nakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja wapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, kuna kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Kitu ambacho natamani Mungu akakifanye next week tu, next week tu, next week tu, next week, next week, next week. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, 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 yes.
Yes, yes.
Msii Bwana, msii Bwana. Kile kitu ambacho natamani Mungu akakifanye wiki ijayo. Ni kitu gani ambacho nakitamani kitokee kwenye maisha yako? Hebu msii Bwana kwa hii dakika moja iliyobaki. Kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako, msii Bwana, msii Bwana. Kuna eneo ambalo unajua ukivuka, ukivuka, ukivuka. Kuna eneo ambalo unajua ukivuka historia yako inaenda kubadilika. Kuna eneo ambalo unajua ukivuka historia yako inaenda kubadilika. Hebu msii Bwana, msii Bwana. Pale ambapo wengine wanakuja kushuhudia, na ushuhuda wako usikosekanike, na ushuhuda wako usikosekanike. Kwa dakika moja, hebu msii Bwana lile eneo ambalo litabadilisha historia yako, lile eneo ambalo litafanya turn around ya maisha yako. Akati wengine wanashuhudia na wakwako uwepo, akati wengine wanajibiwa na wakwako ushuhuda wako uwepo. Msii Bwana kwa dakika moja, anakusikia, anakusikia, anakusikia. Lile eneo moja, lile eneo moja, Bwana asikupite, Bwana akakukumbuke. Hata kama kwa muda mrefu umesahaulika, Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke kwenye hilo eneo moja. Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke. Hata kama umesahaulika kwa muda mrefu, Bwana akakukumbuke. Msii Bwana. Asante kwa kuwa kila tulichokiomba umeenda kukijibu. Sifa na heshima na shukrani ni mali yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie.